Bwana wapi?
Yuko wapi jamani?
Sijamuona, ningefanya nini?
Jamani, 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 mimi nishachoka kutafuta. Tukaeni pale tutulie kwanza tupate mwafaka tunamtafutaje.
Jamani.
Jamani, nimechoka mimi jamani. Nimechoka, hebu tukaeni kwanza.
See.
Wewe imeshindikana. Kwa hiyo
Hata sijui.
Ndio kashapotea huyo jamaa. Nye. Ule kule ni moshi au nini jamani?
Jamani, moshi.
Oa, mkeni kwanza.
Ule kule.
Ule moshi au nini jamani?
Wewe macho yako bwana, sio moshi bwana.
Wewe.
Moshi jamani, ule si moshi ule.
Moshi ule. Moshi ule.
Ule si moshi jamani.
Hebu tufuateni kwanza moshi
Atakuwa ni yeye jamani.
Twende.
Hey, Mungu asante Mungu jamani.
Moshi.
Ule kule kumbe ni moshi jamani.
Hebu tufuateni kwanza.
Mungu twendeni, twendeni, twendeni.
Hem, twende.
Jamani moshi.
Jamani, twendeni. Tukimbieni Ni yeye.
Jamani ni yeye, ni yeye.
Moshi! Moshi!
Jamani, moshi huo.
Moshi!
Yuko wapi? Yuko wapi?
Moshi!
Kama na yaani ni yeye. Yaani watu tumezunguka, tumeenda. Kwani Eliza wewe mbona umejulia?
Tumehangaika. Kumbe ulikuwa jamani, kwa nini unakaa nyuma nyuma kipenzi?
Jamani, nimesamehe bahati mbaya.
Ilikuwaje kuwaje ni
Nipo salama, kutafuta maji.
Oya, umeua.
Jamani, pole.
Pole jamani,
Pole sana.
Ndio maisha ya kambi haya.
Yaani isingekuwa moshi, sidhani kama
Kwa hiyo Sasa unatumia akili gani yani hadi umeweka moshi kwa tukupata?
Pole. Kikubwa tuko salama kipenzi, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Hujazulika chochote.
Sijazulika, namshukuru Mungu niko salama.
Kwa nini uliamua kutumia njia hii kipenzi ya kuwasha?
Sasa mimi niliamua kutumia hii njia ya moshi ili muweze kunipata kwa urahisi. Lakini kwa sababu gani sijatumia moto kabisa unaowaka? Kwa sababu hii njia ya moshi inatumika sana mchana na njia ya moto wa kawaida unatumika usiku, kwa sababu ni vigumu sana kuona moshi wakati wa usiku. Tunajua wakati wa usiku kunakuwa na giza. Sasa unapowasha moto wa moshi ni vigumu sana mtu anayekutafuta kukuona kwa urahisi, lakini wakati wa mchana kunakuwa na mwanga wa kutosha. Kwa hiyo ukiwasha moshi watu wanakuwa wanakuona kirahisi, ndio maana ameniona kwa mbali.
Unapenda kutafuta.
Unatumia akili sana.
Yaani mimi
Lakini hongera sana kwa kujiongeza.
Safi sana.
Ndio. Lakini pia hii isitukatishe tamaa, kwa sababu tunapofanya hiking mtu anaweza akapotea. Tunajua kupotea ni jambo la kawaida. Maybe atakuwa amerudi nyuma kutafuta maji au atakuwa amepotea tu step wenzake wakamwacha kidogo. Unapopotea wakati wa hiking ukiwa na wenzako, unatakiwa ufanye hivi. Ikiwa ni wakati wa mchana, unatakiwa uwashe moto wa ishara. Huu moto unatakiwa uwashe, lakini utoke moto wa moshi, lakini sio moto wa kawaida. Na ule moto wa kawaida unaowaka unatakiwa uwashe wakati wa usiku ili kurahisisha wale wanaokutafuta kukuona kwa urahisi. Lakini ukipotea tu hivi mkiwa kwenye hiking ukakaa tu hivi, mtu hata akajua uko wapi, mnaweza mkajikuta wote mnapoteana na hatimaye mambo yanaenda ndivyo sivyo.
Safi sana, safi. Na ndio maana tulikupata kwa urahisi kwa sababu Kwa ule moto unatakiwa uwashe usiku ili mtu aone.
Kwa hiyo ni moduli ya ngapi?
Ni moduli ya 4, mada ya 12, ukambikaji wa mtu mmoja mmoja. Barikiwe.
Jamani wapendwa, kama mnavyoona, mfano kama siku ikitokea umepotea, labda umepotea watu hawakuoni, labda msituni, sehemu hapo hakuna watu, njia rahisi ya kufanya ili watu wakupate kwa urahisi wakati wa mchana ndio njia kama tuliyoiona hapo. Unatakiwa uwashe moto ambao wenye moshi mkubwa ambao utapanda juu ili watu waweze kuona rahisi. Jamani, kama unavyoona hapa tupo katika weekend camp katika kanisa la Adventista Sabato Bangulo. Hili ni kanisa la Ulongoni ambalo limefanya iligizo kwa ufupi. Tunashukuru kwa kutuangalia.
Kanisa la Ulongoni kama mtaa Msimbazi.
Sisi ni mabalozi wa